Wanadamu wabaya, ngongo vikombe. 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 Wanadamu wabaya, ngongo vikombe.
Haya, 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 haya. Taratibu, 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 taratibu. Taratibu. Haya.
Ah.
Ah. Mwanangu vipi?
Ah.
Shwari.
Shwari mwanangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Ah, siku nyingi mwana.
Ah, mwanangu kama hivi.
Mbona umepotea mwanangu?
Ila siku nyingi wewe, kwa sababu kila siku napita pale kwenu pale nakuta mlango umefungwa sikukuti. Tatizo nini?
Mwanangu, matatizo makubwa sana.
Matatizo gani tena?
Nilikuwa zangu boda, nipigiwa simu.
Eh.
Wangu. Mtoto anaumwa.
Eh.
Karudi haraka sana. Baada ya kurudi kakuta mtoto ana hali mbaya.
Hali mbaya gani?
Sikujua pale ana tatizo gani. Lakini wife alivyoniambia ali mtoto ana tatizo masuala ya Kiswahili. Kwa hiyo nikachofanya nikamchukua mtoto na mama mtu kaenda zetu kwa mganga.
Ehe.
Kwenda kule mtoto na hali mbaya. Mganga akamchukua akampokea vizuri, akamkuta ana tatizo, ana mdudu.
Eh. Hayo makubwa. Sasa ndugu yangu, mimi naona sikucheleweshe sana.
Na kweli.
Eh.
Kwa hiyo sina mengi hapa ya kukueleza kwa sababu hapa nawahi kwa bosi nitapoteza muda. Lakini mimi na wewe tutawasiliana.
Basi fresh na noma, na mimi sina muda wa kusema nikucheleweshe kwa sababu hilo jambo letu wote.
Eh. Ndio.
Au sio bwana? Wewe wahi, mimi niendelea pika zangu huko afu then mengine atafuata.
Basi mwanangu tutawasiliana.
Tutawasiliana ndugu yangu.
Hamna noma.
Mapambano yanaendelea.
Haya, poa pamoja.
Poa baba.
Niambie. Ina maana kakataa. Ina maana mimi nitamshamba mimi ananitafutia nini? Anachotafuta mimi nitamshamba nini? Nimemwambia ile vita ya ule mtu haimuhusu. Kwa nini anaing'ang'ania? Kwa nini haelewi kitu ninachokiongea? Kwa nini anaifanyia hivyo mitamshamba? Ila kijana wangu mimi usijali. Subiri, mimi nakwenda kwa bibi Ndilo, nitajua atakifanya kitu gani. Wewe subiri niache niende kwanza. Najua uko.
Karibu.
Ah, vipi?
Na mke wangu vipi, habari za hapa?
Safi za wewe huko?
Huko safi, vipi hapo?
Hapo salama. Vipi wewe bosi wako?
Bosi kaniita. Tajika nisafiri.
Usafiri tena?
Naam. Sababu bosi ananiamini sana. Pigo wake ile muhimu mingi sana wananipa mimi. Kwa hiyo hapa nilipo nahitajika niende Burundi.
Sasa itakuwaje?
Bindilo! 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 Huyu Bindilo atakuwa hayupo. Bindilo! Bindilo! Ah, Bindilo ashanichanganya, mimi nishatoka nalo huko lakini ndo mtu mwenyewe sijamkuta hata sielewi yuko wapi Bindilo jamani. Umeenda wapi Bindilo? Ah, anafanyeje sasa? Ah, ashanichanganya Bindilo, mimi nishatoka huko nitamwambia majibu huko ashanichanganya mimi sasa sielewi. Bindilo umeenda wapi jamani Bindilo? Ah, Bindilo kaishanichanganya hata sielewi nifanyeje Bindilo. Ah, sasa kaenda wapi Bindilo?
Oi. Yuko hapo. Ah. Asma mfupi kasimama mlangoni, sijui Shabani mrefu kwa wapi. Uda anatafuta kitu. Mimi yeye nitaitumia yeye. Yao yako. Yuko wapi? Kuna kuwepo mkubwa jambo. Aiyo nini chomfanyaje? Kuna kuja hapa. Namuuliza dada anahitaji huyu. Nilichomfanya huyu, nikope sikio shamba. Siku wiki siku 7 yatokea. Anajua mwenyewe, anajua mwenyewe.
Hapa itabidi majukumu yote nitakuachia wewe kwa sababu siwezi kukaa nyumbani aliyakuwa ya mganga anahitaji pesa.
Mimi nitaweza kweli jamani?
Itabidi uweze, sababu nikiendelea kukaa hapa mganga wetu anahitaji pesa. Na hali yetu naijua jinsi ilivyo. Kwa mimi bila kusafiri itakuwa mtihani sana sana kifedha.
Haya, na huko unasafiri kwa muda gani? Maana mambo yenyewe ndio kwanza ameanza.
Safari za mbali mke wangu, taji ya wiki 2 mpaka wiki 3. Nategemea mpaka mwezi.
Sawa. Kwa hiyo bosi wako hujamuelezea?
Tatizo la nyumbani nimemuelezea na anafahamu. Je, mganga yupo wapi?
Mganga hapa katoka. Muda ule ulipotoka tunaye katoka akasema dawa. Ndio tunamsubiri.
Ah, wewe ushafanyika tiba yoyote?
Kuna tiba alifanya ila ndio hivyo kuna vitu vingine bado. Maana akasema ngoja kwanza akachukue dawa.
Ah.
Yaani naona Bindilo atalikwenda sijui. Ila hili jambo subiri mimi nikapambana nalo mwenyewe nijue nitafanyaje huko huko. Subiri niende. Nitajua nitafanyaje hiyo nini utaliweka salama. Bindilo sijui atalipo.
Nimemkosa bana. Haiwezekani. Ah, vipi wangu? Usisogee kama takuua bana.
Hela yangu vipi?
Usikabe sasa.
Kabe vipi? Una hela afu una hela.
Wewe usikabe. Ah, sema ndani ndo nikolomee. Masaki. Oh, toa mkono mfukoni. Ah. Wewe nini? Ah. Oa. Oa. Wewe. Hela yangu huyo. Ah, yangu. Hela dada hiyo.
Hapo utajua mwenyewe.
Wewe. Jaribu mipango yote. Nenda yupo. Kwa bwana ya bure, nenda kule. Bora utavichukua maskini ya Mungu. Ah, wajanja wamechukua hela, kila jua mwenyewe na maisha yake. Sasa hizi kiongozi.
Karibu ndani ya himaya yangu.
Sema nikusaidie.
Bwana Mshamba, nimemtuma kijana wangu aje kukataza ile kazi usifanye, lakini hukumuelewa.
Mimi nimetumwa kuwasaidia watu na sitoacha kuwasaidia watu. Umenielewa?
Bwana Mshamba, ile vita si ya kwako, ile vita ya kwetu wenyewe. Kwanza haikuhusu. Naomba uachane na ule mgonjwa, naomba uachane na ule mtu wetu. Sawa Bwana Mshamba?
Ninarudia tena, nimetumwa kuwasaidia watu na sitoacha kuwasaidia watu. Ninachotaka nikwambie, kaa mbali na mimi, nitakufanyia kitu kibaya. Umenielewa? Lakini
Bwana Mshamba, narudia tena, naomba umwache mgonjwa ule kumtibia. Nimemtuma mtu aje, lakini hukumuelewa. Sasa nikija tena mara nyingine sitakuja hivi. Naomba umwache, hakuhusu. Ile vita ni ya kwangu mimi, si ya kwako wewe. Bye.
Mimi ndo Mr. Mshamba, mimi ndo mganga Mshamba. Nimesema sitoacha kuwasaidia watu. Hilo unalolitaka litakupata, na hiyo utajua wewe.
Ila niende usirudi.
Mwanangu, mwanangu,
Ndugu zangu,
Ndio.
ninachotaka kuambia ni kwamba nina vita kubwa sana tangia afike. Wamejaribu kutuma mtu wao, lakini walichokitaka wao nimekikataa. Haitoshi, baada ya kutuma mtu wao kuona kwamba imeshindikana kile walichokuwa wanakitaka, basi amekuja mwenyewe. Huyo alosababisha matatizo haya amekuja mwenyewe hapa.
Kwani mganga nani huyo?
Usiwe na wasiwasi, ni mapema sana, ila itafika kipindi mtamjua mbaya wenu. Walichokitaka na walichoniahidi, wananambia kwamba watanipa pesa ya aina yoyote ili mradi nimuache mgonjwa mtu wao asipate tiba ya aina yoyote. Sitokubali, kwa kuwa nimepewa mikoba hii kuwasaidia walimwengu wanyonge kama nyinyi.
Sawa sawa.
Kamwe kamwe sitoacha kuwasaidia. Nipo tayari kupambana kwa hatua yoyote, kwa hali yoyote, mpaka inafika mwisho.
mwanangu, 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 mwanangu. Zama za zamani kuchaguliwa mchumba za kale, siku hizi utelezi kama tope la kambare. Baba nipe uhuru, nimependa mairinga, kiswaswadu mshirika wako, sitaki kupiga manyanga, nakimbiza mbawa mikunguru, uchawi wako na upinga, sinirisishe kibuyu, ungari nyumba umejenga.